Bwana, ibakia mmoja tu iwe wiki. Mchezo ulikuwaje?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto. Target yetu ndo ratiba ilivyo. Tumekuja kucheza na TRA, Tanzania Revenue Authority. Kwa kweli sana sana mimi leo ilikuwa kama tumekuja kuwaheshimu TRA. TRA hutaki kuwauzi kwa sababu wao katika uchumi wa nchi yetu, katika wanaosababisha angalau nchi ionekane, wao nao wapo. Wanakusanya kodi vizuri, kwa lazima tuweke heshima. Kidogo tu kilichowakosi zile jezi tu walizovaa ndo dozi waliokula ile pale basi, lakini kama angekuja na jezi za kawaida kawaida wasingekula dozi ya kutosha. Ndio maana kama uliangalia game tulikuwa tunacheza slow tu kama kawaida, mipasi mingi mingi, mipasi ya kumwaika, mipasi ya kutosheleza. Wana Simba tumefly, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, na tumetoka uwanjani bila majeruhi ya aina yoyote, na japo Galaxy walikuwepo uwanjani katika kutaka kusoma mchezo wetu, wametoka vichwa chini, hawaelewi wausome mchezo wa aina gani. Kwa kweli nimefarijika kwa hichi tulichokipata. Wana Simba tumeenjoy, tumefly mno, tumefly sana dada yangu.
Kumbe Jwaneng walikuwa hapa wanatazama Simba.
Ndio target yao kuangalia tutatumia silaha za aina gani. Matokeo yake wameshangaa, wametoka wanajiuliza bila Chama wamekula sita, Chama kuwepo kina nani, Chabalala, Shomba Kapombe, Baba Yesu, singekuwa kwa yani kuna vitu vingi sana walivyojiuliza.
Wameingia.
Kwa kweli wametoka vichwa chini, hawaelewi. Hiyo ndio Simba Sports. Tumejipanga, tuko sawa sawa. Kwa kweli nimefarijika, nimefly mno, na sana sana tunachoambia tu wana Simba, mechi yetu ya Jumamosi haitakuwa mechi rahisi rahisi, mechi tafu. Kinachotakiwa tukate tiketi kwa wingi, tukaisupport timu yetu. Shughuli ni yetu, tupambanie timu yetu, inshallah tutafanikiwa.
Lakini asilimia kubwa watu wametazamia bwana kiwango cha Fredi. Fredi Michael huyu. Nyie mnamzungumziaje, lakini pia kwa namna ambavyo wamekosa nafasi ya kufunga hii leo, au bado mnataka kumpa muda?
Ni mchezaji mzuri, anajua kukaa, kucontrol ball, anajua kukaa na mpira, anajua kusoma maadui, na akutaka leo kutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu katika silaha tunazotegemea Simba Sports, yeye vile vile nani mmoja wapo wa silaha ambayo tunaitegemea. Na ndio maana kama mimi nilipa jina la B52 kwa nikimwamini kwamba uwezo wake ni wa hali ya juu. Kwa hiyo haya mengine tumwachie Mungu, lakini kama uwezo wa uchezaji wake tunalizika naye. Na kama leo hutakiwi kutumia nguvu kubwa sana sana sana, unapoifunga TRA goli za kutosheleza, kwa kweli inakuwa ni fezea na gazabu kwao. Haya sana sana unaweza kusikia, kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji wetu sisi wanafanya biashara. Sasa TRA pale umemtia goli 20, goli 15. Kesho si ndio unakuta tayari wako kwenye dukani kwako wanaongeza kodi. Tumeleta heshima na uoga fulani na nidhamu fulani. Tumewaheshimu TRA. Kilichowaponza ni zile jezi tu sana sana basi. Ndio maana wamekula dozi ya kutosha ile pale. Dadangu. Tumelizika wanasema ndo kama hivyo. Hatukuwa na mambo mengi kivile. Target yetu kubwa sana na akili zetu zote tunaangalia mechi yetu ya Jumamosi, tunataka kwenda robo finali bila mtu kuzimia, bila mtu kupaka bleach nywele. Hiyo ndo target yetu wana Simba. Yaani uzoefu wetu ndo utaonekana hapo siku ya Jumamosi kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Lakini Jwaneng na wenyewe wametuma salamu bwana, umeona alichokiandika?
Wacha tumesalamu. Ndio maana tunasema sisi hii ni mechi ya kisasi, ni mechi yetu sisi wana Simba.
Na wenyewe wamesema na kisasi hicho sisi tunakuja.
Wana Simba wote wanaelewa kwamba hii ni mechi yetu. Watajua.